Hasa kuhifadhi mutun, na iliyokuwa bora kuhifadhi ni Qur'an, kitabullahi tabaraka wa taala. Mtu akihifadhi kitabu cha Allah kwa itqan ala qadri alistitaa. Na sisi katika markazi yetu tunakwenda kwamba ni utaratibu wa hifdhi, kila mwanafunzi anatakiwa ahifadhi Qur'an. Hatusemi kwamba ni tahfidhi ikawa mtu asome Qur'ani tu hajui anachokisoma, wala hatusemi kwamba ni madrasa au mahad ya kusomesha elimu nyingine Qur'ani baadaye. Tunaona kwamba utaratibu wetu talibul ilmi au yanahifadhi Qur'an kwa kiasi atakachokaa, kama ni miaka miwili miaka mitatu, ameweza kuhifadhi Qur'an kitabu Allah tabaraka wa taala na kukisoma kwa itqan. Wa hadha khairun adhim, hili ni jambo la khairi, kila mmoja alishuhudia na mazingira yameandaliwa kwa ajili ya hilo, lakini wako wanaozembea, muda unakwenda, hakuna anachokihifadhi. Kwa hiyo tunatakiwa wafanye ihtimamu katika hilo. Kadhalika kuhifadhi sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na katika hilo kuna khair adhim kama inavyofahamika. Kuhifadhi sunna ni kitu cha msingi kabisa, na ndio mwenendo wa ahli sunna wal jamaa. Sasa watu wengi wanakuwa wanachanganyikiwa katika uhifadhi, namna ya kuhifadhi. Naweza kuhifadhi hiki leo kashika kaacha, kuhifadhi hiki kashika kaacha, hana mwelekeo sawa sawa. Lakini katika durusi kama hivi tunasoma kidogo kidogo. Darasa kama ya Bulughul-Maraam imesomwa imeisha, na leo tumeanza tena katika mwaka huu mwanzo kabisa. Sasa hatuwezi tukaacha tu hivi hivi, tutasoma hadithi za pita na tunasoma kwa tadriji kidogo kidogo, na nafasi iko. Kwa hii ndio fursa sasa kwa wale wenye kutaka kuhifadhi wahifadhi. Tungesema ni wajibu wa kila wanafunzi anayehudhuria darasa ahifadhi, lakini pengine yashuqu alaikum, kutakuwa kuna uzito kwenu nyinyi, na wengine itakuwa ni sababu ya kukimbia. Kwa hatutaki kufanya tamthir. Lakini tuwaambia wale wenye kutaka kuhifadhi sasa sunna wajitahidi kuhifadhi kidogo kidogo, hivi tunavyokwenda kwenye darsa. Tukisoma wiki hii hadithi 7, sihifadhi kwa wiki nzima hadithi 7, hadithi 10, sahal. Na ukiweka azma katika hilo, insha Allah, Allah yuwaffiq. Kwa ndani ya miaka miwili mitatu watu wakisoma kitabu hiki, utakuwa tayari ushahifadhi nini? Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Bulughul-Maraam kuna hadithi nyingi katika ahkam. Sasa hivi tuko hadithi, tumezisoma hadithi 28 kutoka mwanzo mpaka hapa tulipofika ni hadithi 28. Wiki ngapi sasa? Muda umepita. Usisubiri zifike 100, zitakushinda. Kwa hiyo tunawaambia wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, watu washindane katika kheri kama hii ya kuhifadhi sunna, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah awabariki wale waliohifadhi na wape thabati katika kuhifadhi na subra ya kuweza kuendelea mpaka kukamilisha kitabu hiki. Kwa hiyo tusifanye taswif, tusifanye taswif, jitahidini tuhifadhi, kuhifadhi Qur'ani, kuhifadhi hadithi na mengineyo katika mambo ya lugha ya Kiarabu kama vile nahwu na sarfa, vile vitu vya kuhifadhi vihifadhiwe. Kuna mutuni za aqida za kuhifadhi, alhamdulillah sahal, na nyingi zimeshasomeshwa. Al-aqidatu at-tahawiyya, ad-durratu al-mudhiyya, lamiyatu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kadhalika sasa hivi tunasoma al-aqidatu al-wasitiyya, kitabu sahali kwenye kuhifadhi. Kadhalika anataka kuhifadhi katika mutuni hizo, basi mtu ajitahidi katika hilo, na kuna khairi ndani yake, na atanufaisha nafsi yake na anajenga mustakbali wake mtu yeye mwenyewe, mustakbali wa ilmu, ikiwa amejichagulia njia ya ilmu. Wa illa fala yataanna, kinyume cha hivyo asijipe shida, atafute mali aende au atafute kazi ya kufanya. Tayib, leo tutaanza babu alwudhu katika kitabu at-tahara. Neno alwudhu, wudhu Kilugha linasoma kwa dhamm, bidhammi alwaw, wudhu, nayo ni masdari ya kitendo, kitendo kile cha kutawadha cha udhu kinasomwa wudhu. Na neno hili limechukuliwa kutoka kwenye alwadaa, na maana ya alwadaa ni an-nadhafa walhusn. Pia vile vile neno hili mtaliona linasoma kwa fathi ya wau, linasoma alwudhu. Alwudhu, wudhu ni ismu lma mau alladhi yutawaddau bihi, maji ambayo yanatawadhiwa ndio inaitwa wudhu. Ukisema wudhu ni kile kitendo cha kutawadha, cha kuchukua udhu. Wudhu ni yale maji ya kutawadhia, almau alladhi yutawaddau bihi. Idhan alwudhu huwa alfi'lu, fi'lu alwudhu, walwudhu huwa almau alladhi yutawaddau bihi. Tayib, tukisema wudhu kisheria ni kutumia maji yaliyotahara katika vile viungo vinne vilivyotajwa katika Qur'an kwa sifa maalum. Ndio wanasema istimalu ma'in tahurin. Alwudhu huwa istimalu ma'in tahurin fi al-a'dha'i al-arba'a ala sifatin makhsusatin fi ash-shar'i, ni kuyatumia maji yenye kutaharisha katika viungo vinne kwa sifa maalumu ya kisheria, lakini kwa kufanya hivyo kwa mpangilio uliotajwa, bi an yatiya biha murattabatan, kwa kuleta kitendo hicho kwa kufanya hivyo kwa mpangilio kama ilivyotajwa kwenye Qur'ani, utaratibu uliotajwa, mutawaliyatan, tena kwa kufululiza. Ikawa umeosha uso alafu kutafuta mahali ukaenda kukaa ukapiga story huko, baada ya masaa mawili ukaenda ukaosha mikono au ukaosha mkono mmoja, baadaye ukaosha mkono mwingine, ukachukua tena muda ukapaka kichwa tena, baadaye ukasema nishaosha kila kitu bado miguu tu, kusema ngoja nimalizie kuosha miguu. La, lazima iwe ni mutawalia, kwa mfululizo. Jambo hili limetajwa na Qur'an pale aliposema Allah jalla jalaluhu katika Qur'an, katika suratu Nisa, suratu Al-Maida, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Enyi mlioamini, mtakaposimama kwa ajili kuiendea swala, mtakaposimama, mtakaposimamisha swala, yani mtakapokuwa mnataka kuswali, ndio maana yake, osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili, mpaka kwenye kongo, vifundo vya mikono, ila almarafiq, ila kwa maana ya pamoja, maa almarafiq yani, na hili limebainishwa na sunna. Na pakeni vichwa vyenu, hilo pia limebainishwa na sunna, namna ya kupaka. Na miguu yenu pia imebainishwa na sunna, namna ya kupaka au kuosha, namna ya kuosha. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imebainisha kuosha miguu miwili ila alka'bain, mpaka kwenye vifundo viwili vya miguu. Na hadithi zimekuja nyingi kama tutakavyoziona kwenye mlango huu insha Allah, namna ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na takriri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna watu walivyotawadha na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoshuhudia. Na wanawachuoni wote wa Kiislamu wameafikiana kwamba tahara, kujitaharisha na hadath ndogo ni sharti, au kujitaharisha na hadath ndogo au kubwa, iwe ni udhu au kuondosha janaba, ni sharti ya kusihi sala. Tukisema sharti tofauti na kusema wajib. Kwa hiyo ni sharti ya kusihi sala, kwa maana kwamba hakuna sala bila ya nini? Bila wudhu, bila tahara. Kuna tofauti baina ya sharti na masala ya wajib au faradh. Tutakuja kuona huko mbeleni katika masala ya sala na athari yake, mtu anapoacha sharti na mtu anapoacha wajib. Ikiwa mathalan mtu ameliacha jambo la wajib na mtu ameliacha jambo la sharti, Naona kuna athari ya ikhtilafu ambayo inapatikana ndani yake. Kwa hiyo tunasema wudhu ambayo ni tahara ni sharti ya kusihi sala, kwa maana kwamba bila ya tahara hakuna sala, bila ya tahara hakuna sala. Kuna maelezo mengi yanayotajwa na wanawachuoni kuhusiana na suala hili la wudhu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikia kusema hadithi katika, amepokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu, inna Allaha la yaqbalu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, Allah subhanahu wa ta'ala hataikubali swala ya mmoja wenu atakapopatwa na hadath mpaka atawadhe. Pia wudhu ni alama katika alama za imani, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwudhu shatru liman, alwudhu shatru liman, wudhu ni shart, ni alama ya iman. Na hii ni alama miongoni mwa alama wudhu, mtu kuwa na udhu na kuchukua udhu kila wakati kwa ajili ya sala na kwa ajili ya kujitaharisha. Hii ni moja katika alama zitakazowapambanua watu wa umma wa Muhammad na wengineo siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innahum yub'athuna yawma alqiyamati ghurran muhajjalin min athari alwudu. Hiyo katika khasaisi umma huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika wao, yani watu ummati wake, watafufuliwa siku ya Kiyama ghurran, hali ya kuwa ni weupe wa nyuso, kwa sababu alghur huwa albayadhu fi alwajh, ule weupe katika uso, katika uso wa farasi inaitwa ghur. Kwa hiyo watu wa umma wa Muhammad watakuja siku ya Kiyama ghurran, ay hala kaunihim bayad alwujuh, hali ya kuwa wao ni weupe wa nyuso, muhajjalin, hali ya kuwa ni weupe wa mikono na miguu, min athari alwudu, min athari alwudhui, kutokana na athari za udhu. Tayib, sasa hadithi ya kwanza kabisa katika mlango huu wa udhu imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, sema an Abi Huraira radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala laula an ashqa ala ummati لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. أخرجه مالك وأحمد والنسائي وصححه ابن خزيمة وذكره البخاري تعليقا. وذكره البخاري تعليقا. Katika riwaya ya Bukhari na Muslim imekuja ma'a kulli salatin laula an ashuqqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli salatin. Hadithi hiyo katika Sahihain, lakini ma'a kulli wudu'in, hadithi hiyo iko katika vitabu hivi vilivyoishiriwa hapa. Tumefahamu nini maana ya hadithi hii? Hadithi imepokewa kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu anhu, pamoja na kwamba kuna alfadhi nyinginezo imepokewa kutoka kwa masahaba mbalimbali kama vile Ali bin Abi Talib, Usaid bin Khalid yani Al-Juhani, kadhalika Ummu Habiba, Abdullah bin Amri, Sahal bin Saad na Jabir, Anas bin Malik, Abu Ayyub al-Ansari, Ibn Abbas, Aisha radhiyallahu anhum, wote wamepokea hadithi hii, lakini alfadhi mukhtalifa. Ama inahusiana na mlango huu, hadithi hii maa kulli wudu'in, hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laula an ashuqa ala ummati, lau sikuogopea uzito juu ya ummati wangu. Kuna kitu kimeondoshwa hapo, ndio maana tumesikia kimetajwa na hakipo hapo katika maneno. Laula an ashuqa ala ummati, lau si uzito juu ya ummati wangu. Sisi tunasema lau sikuogopea uzito juu ya umati wangu, yani takdiri yake laula makhafatu, laula makhafatu madha, laula makhafatu almashaqqati, laula makhafatu almashaqqati, lau sikuogopea uzito ala ummati, Juu ya umma wangu, la amartuhum bisiwaki maa kulli wudhuin, ningewaamrisha wao, yani amri ya wajib, ingekuwa ni wajib kupiga mswaki pamoja na kila udhu, yani kila unapotawadha upige mswaki. Lau kama sio kuona hilo lingekuwa zito na taklifu kwao, ningewaamrisha amri ya wajib, kila mmoja anapochukua udhu basi kwanza apige mswaki. Ndio maana yake laula an ashuqqa ala ummati, ay laula makhafatu almashaqqati ala ummati la amartuhum amra alijab bisiwaki maa kulli wudhuin. Lau kama si kuogopea uzito juu ya ummati wangu, ningewaamrisha wao amri ya wajibu ya kupiga mswaki pamoja na kila udhu. Akhrajahu Malik, hadithi hii ameipokea Imamu Malik wa Ahmad na Imam Ahmad wa An-Nasai na Imamu An-Nasai. Wa sahahahu Ibn Khuzaima, na amesahihisha al-Imamu Ibn Khuzaima. Wa dhakarahu al-Bukhari ta'liqan, na ameitaja al-Imamu al-Bukhari ta'liq, kwa ta'liqan, yani kwa lafdhi hili, kwa tamko hili limekuja ta'liqan katika Sahihu al-Bukhari. Katika lugha ya Kiarabu neno laula ni harfu shartin wa ibtida, ni harfu ya sharti na ni harfu ya kuanzia, na nalo neno hili linakuwa ni linatumika kwa ajili ya kufunga kuzuilika jambo la pili kwa sababu ya kuwepo la kwanza. Jambo la pili halitafanyika kwa sababu kuna jambo la kwanza. Kwa imtinau athania liwujudi alula, neno hili linakuwa kazi yake linaonyesha, linafunga kutokuwezekana jambo la pili kwa sababu kuna jambo la kwanza. Kwa hiyo hapa maana yake ni nini? Imezuilika kwamba imezuilika amri ya wajibu, amri ya wajibu haipo, na sababu ya kutokuwepo amri ya wajibu ni kwa sababu tayari kuna uzito, uzito ambao Mtume swalla sallam anauogopea kwa umma wake. Lau kwamba sio huu uzito, basi ingekuwepo amri ya wajibu. Kwa hiyo laula wanaita harfu shartin wa ibtida'in, nayo ni kalima ambalo linakuja lirabti imtinai thania liwujudi lula, na maana yake ni kama tulivyoeleza kwamba lau sikuogopea uzito kwa umma wangu ningewaamrisha wao kuchukua udhu, kupiga mswaki wakati wa kila udhu. Katika neno ashuqa na neno almashaqa maana yake inafahamika ni aljahd wal mashaqqa, uzito. Tayib, kisha akasema la amartuhum bisiwak, ningewaamrisha wao kupiga mswaki, yani kwa maana ndio jawabu ya nini? Jawabu ya laula. Neno laula kwa lugha ya Kiarabu ni ismu ni harfu shart wa ibtidaa, lakini lazima ipatikane jawabu, na jawabu yake la amartuhum, ningewaamrisha wao. Hiyo ni nukta. Kisha akasema bisiwak, ningewaamrisha wao kupiga mswaki. Siwaki ni ala, ni chombo maalum, ala maalum ya kusafishia meno. Tayib, tutakuja kuulizia maswali hapa. Je, mswaki uliokusudiwa ni upi hapa? Lakini kwanza tuende kwenye faida ya hadithi. Katika faida zinazopatikana kwenye hadithi hii inaonyesha kwamba kupiga mswaki ni sunna muakkada, pamoja na kila wakati wa kutawadha. Ni sunna iliyotiliwa mkazo, ni jambo mustahabba, linapendeza, na ni sunna aliyoipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haijafikia kiwango cha wajib, lakini ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam analipenda watu walifanye, na lau kwamba sikuogopea uzito kwa watu, basi angelisema jambo hili ni wajibu watu walifanye, na thawabu zake zinakaribiana na thawabu za wajibu. Pia hadithi hii inatufahamisha kwamba kupiga mswaki wakati wa kuchukua udhu au wakati wa ibada nyingine yoyote ile sio fardhi wala sio wajibu, sio fardhi wala sio wajibu kwa mujibu wa hadithi hii.
Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizuilika kuifaradhisha au kufanya kwamba ni wajibu kupiga mswaki kwa kuogopea kwamba patapatikana madhambi kwa umati wake watakapokuwa wameacha jambo hili. Kwa hiyo hadithi hii ni msingi madhubuti. Faida nyingine, hadithi hii ni msingi katika misingi madhubuti, inatilia nguvu katika ule msingi unaosema almashaqqatu tajlibu at-taysir. Siku zote uzito ndio ambao unaleta wepesi, fa inna ma'al usri yusra. Siku zote ule uzito ndio unaleta wepesi. Kwa sababu ya uzito fulani, basi watu wakafunguliwa mlango, kwa kuna wepesi. Kuna ibada nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziwacha kwa hofu ya kufaradhishwa kwa umati wake. Moja katika hizo ni ibada hii ya kupiga mswaki wakati wa kuchukua udhu, kadhalika kuswali salatu llaili au salatu tarawih katika mwezi wa Ramadhani kwa jamaa. Watu wengi wanashindwa kuweka kaidi hii kwa jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kuswali swala ya tarawih kwa jamaa katika wakati wake, aliswali kidogo kisha akaacha, akasema naogopea sije kafaradhishwa juu yenu. Kisha watu wakawa wanaswali auzaan, vikundi vikundi, wawili wawili, mmoja mmoja, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, ukaja utawala wa Abu Bakar. Katika wakati wa Umar radhiallahu anhu akarudisha tena swala ya jamaa, kwa sababu ile hofu ya kufaradhishwa tayari ilishaondoka. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kuichelewesha salatu al-isha. Maana swala ya isha ilikuwa inaswali wakati bora zaidi ni itakapokuwa usiku umechelewa, yani katikati huko mbele, sio mwanzoni. Iliyo bora ni tuseme tusali saa 4, 4:30 au 3:30, ndio wakati ulio bora. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kufanya hivyo kwa sababu ya uzito kwa watu wake, na sisi tutafanya hivyo, yani kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tusilete uzito kwa watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote alikuwa akichagua mambo mazuri, mambo mepesi. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Kadhalika wama ja'ala alaykum fi ddin min haraj. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kwetu sisi takhfifu. Tayib, suala la mswaki, upi unaoitwa mswaki? Sharti uwe wa mti, na kama mti ni mti gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia shajaratu arak. Al-arak, al-arak ni ule unaoita mpilipili tawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia mti huo, mti wa mswaki. Je, kwa maana hiyo ni kwamba mti mwingine wote itakuwa sio sunna? Labda mtu akatumia mti wa mwarobaini au akachonga pongoo ya mnazi akatumia kwenye kupigia mswaki, kumbi la mnazi labda akata mtura, na mtu mwingine itakuwa haifai mpaka shajarat arak, au akatumia manjano na miti mingineyo. Hivi sasa katika wasail haditha kuna furush asnan, hizi miswaki ya brush. Je, inaweza ikakaa mahali pa mswaki wa mti na ikawa imetosha kwamba wewe umepiga mswaki? Naye ana jawabu katika hili. Tutakwenda kwanza kwa maswali. Au ukishapiga mswaki wako wa brush na dawa yako tayari umetumia, kwamba bado, kwanza tafuta mti alafu upige tena. Nani ana jawabu katika hili? Na
Inatosheleza
natosheleza kwa ushahidi gani?
kwa sababu kilichokusudiwa ni kusafisha.
Nikusudiwa kusafisha. Na mwingine anasema itatosheleza kwa sababu umekusudiwa kusafisha. Kwa hiyo hata kwa ukitumia vidole ukasafisha kwa vidole vyako tosha, au ukatumia kitambaa. Na
Vidole haviwezi kusafisha.
kivipi? Je, kama vyaweza? Na ana jawabu mwingine. Na
Kwa sababu hajakuja nasi moja kwa moja ya kukataza kwamba watu watumie mswaki
Sababu haikuja nasi kuonyesha kwamba mti fulani, basi chochote kinaweza kutumika. Hata brush ya kusafisha viatu unaweza kutumia. Naam, kusafisha bwana. Tayib, Imam Ahmad rahimahullah ta'ala anasema la yujzi'u fi siwaki illa isti'mal al-ud, haitofaa, haitatosha katika kutumia kwenye mswaki isipokuwa kutumia ud, mti ule mswaki wa mti. Lakini arrajih, alqaulu arrajih annahu yujzi'u bighairihi min usbu'in wa khirqatin wa ghairihima. Kuna wachuoni wengine wanasema inatosheleza, itatosha kutumia hata isichokuwa mti, iwe ni kidole au kitambaa na vinginevyo. Haya ndio waliosema al-Imam Muwaffaquddin Ibn Qudama na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wanasema yujzi'u bi ayi shay'in yuzilu at-taghayyur, kitatosha kitu chochote kile ambacho kitaweza kuondosha mbadiliko wa mdomo, naondosha harufu na rangi, ndio inakusudiwa hapo, kuondosha harufu katika kinywa, kadhalika rangi iliyopo kinywani. Chochote kile ambacho kitaweza kufanya kazi hiyo basi kitafaa, maadamu ni kitu ambacho kiko tahara, kiko safi na kiko salama kwa afya ya mtumiaji, sheria inaruhusu. Lakini Imam Ahmad anasema lazima upatikane mti. Lakini kauli rajih, tunasema hii ni rajih kwa nini? Kwa sababu nasi haikuja kufunga hilo, inaonyesha tu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia kitu fulani. Kwa hiyo kutumia kitu hicho ni aula na ndio iliyo bora zaidi. Hata katika upande wa kiafya wao wanasema mti shajaratul arak ni bora zaidi kiafya katika uimara wa meno na mengineyo. Ikiwa imethibiti hilo basi ni kheri, lakini si ushahidi wa kwamba kingine ni haramu au hakifai. Nataka ili lifahamike kwamba mtu akipiga mswaki ya brush hajafuata sunna, la, sio maana yake. Unanielewa? Ili lifahamike, tunasoma hapa kwa sababu haya. Hadithi inayofuatia ni hadithi ya Humran. وعن حمران أن عثمان دعا بوضوء فغسل كفيه 3 مرات ثم تمضمض واستنشق واستنثر ثم غسل وجهه 3 مرات ثم غسل يده اليمنى إلى المرفق 3 مرات ثم اليسرى مثل ذلك ثم مسح برأسه ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين 3 مرات ثم اليسرى مثل ذلك ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا. متفق عليه. حديث imepokewa kutoka kwa Humran anna Uthmana daa biwudu'in. Humran anasema Uthmani radhiyallahu anhu aliagizia maji ya udhu. Unaona pale imetumika neno wudu'in, neno wudu, daa biwudu'in, daa bimaana talaba alwudu, aliagizia. Sema maana kusema daa biwudu, aliita maji ya udhu. Hayaitwi. Alichokifanya ni kuagizia, leteni maji ya udhu. Kwa hiyo alipoletewa faghasala kaffaihi, hapa asema wudu, ni kwenda kutambii wudu kwa fathi ya wau. Wudu maana yake ni nini? Ni almau alladhi yutawaddau bihi, ni yale maji ambayo watu wanatawadhia. Faghasala kaffaihi 3 marrat, akaosha viganja vyake mara tatu. Akachota maji katika chombo kile akaosha viganja vyake mara tatu. Tayib, neno kafu maana yake ni arraha maa al-asabi, ni hiki kitanga cha mkono pamoja na nini?
Na vidole inaitwa kaf, na jamu yake ni kufuf. Pia inasema akuf. Akuf ni wingi wa nini? Kaf. Na kafaini au kafani ni muthanna, ni tathnia muthanna, na wingi wake ni akuf, kadhalika kufuf. Tayib, akaosha viganja vyake mara tatu. Hili halijatajwa katika nini? Katika aya. Aya imetaja mikono, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum. Kwa hiyo tunapata ufafanuzi kutoka kwenye hadithi na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi wa kwamba mafundisho ya Mtume ni mwisho wa hadithi hii aliposemaje Uthmani, raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam tawaddaa nahwa wudhui hadha, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametawadha mfano wa udhu wangu huu. Kwa hiyo haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alionekana akifanya hivi, ameosha viganja vyake mara tatu. Thumma tamadmada, kisha akasukutua, kwa maana kwamba jaala almadmada an yuj'ala almau fi fami, ni kuwekwa maji katika kinywa, ndio inaitwa madmad. Na ukamilifu wake ni kuyazungusha maji, kuyachezesha katika kinywa. Thumma yamujjuhu, kisha mtu anatakiwa ayateme, ndio madmada, sio asukutue alafu wanywe. Anatia maji kinywani, anachezesha kinywani, kisha anayatema, inaitwa tamadmud. Wastanshaqa, kadhalika akayaingiza maji puani. Istinshaq ni idkhalu lmai fi lanfi, ni kuingiza maji puani, ndio maana ya istinshaq, na kuyavuta, jadhbu lmai ila dakhil lanfi, ndio inaitwa alistinshaq. Kwa hiyo asema wastanshaqa, kisha pia vile vile akayatia maji puani. Wastanthara, na akayatoa kwa nguvu. Istanthara ni kuyatoa maji puani. Kwa hiyo wanasema alistinthari ni ikhraju lmai min alanfi ba'da alistinshaq. Istinthari maana yake ni kuyatoa maji puani baada ya kuwavuta, umeingiza puani afu ukayatoa. Mnaelewa? Kwa hiyo pana tamadmadha, wastanshaqa, wastanthara. Amesukutua akayatia maji puani, kisha akayapenga akayatoa. Thumma ghasala wajhahu, kisha akaosha uso wake. Thalatha marrat, mara tatu. Thalatha marrat, mara tatu. Thumma ghasala yadahu alyumna ila almirfaq, kisha akaosha mkono wake wa kulia mpaka kwenye kongo, yani pamoja na kongo mbili. Thalatha marrat, mara tatu. Ila almirfaq. Neno ila kwa watu wa nahwu linakuja kwa maana ya intiha alghaya alzamaniya walmakaniya, mwisho, ima kwa zamani, kwa muda au kwa mahali. Mfano الزمانية ni alghaya, intihau alghaya alzamaniya ni pale aliposema thumma atimmu siyama ila al-layli, kisha timizeni saumu mpaka usiku, yani inapoingia jua kuzama tu ndio intihai saum, intihau as-saum ndio mwisho wa wakati wa kufunga. Intihau az-zamani, zamani saum ni kwisha zama za kufunga. Na makani min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, kutoka Masjid alharam mpaka Masjid alaqsa. Kwa hiyo ila vile vile inakuja kwa maana ya maa, kwa maana kwamba ile juzu ya ile sehemu inayotajwa inaingia. Kwa hiyo aliposema ila almarafiq, kwa maana pamoja na nini? Na marafiq. Almirfaq ni hiki kiungo kilichopo katika dhiraa, katika mkono wa mtu, kinatenganisha baina ya said pamoja na nini? Na adhd. Inatenganisha baina ya adhd na said. Hii inaitwa mirfaq. Tayib, kisha akasema thumma alyusra mithla dhalika, kisha akaosha mkono wa kushoto mfano wa hivyo, yani mara tatu mpaka kwenye mirfaq. Thumma masaha birasihi, Kisha akapaka kichwa chake, akatumia neno masaha birasihi, akataadisha kwa nini? Kwa ba. Ba ilikuja hapa ni ya taakid, na inaonyesha kwamba kupaka ni kichwa chote na sio baadhi. Kuna baadhi ya wanawachuoni katika vitabu vya kifiqhi wanasema bau ni ya tab'idh, hasa katika masala ya katika vitabu vya madhhabi ya Shafi'iyya wanasema yajuzu kupaka mara tatu kwenye utosi tu hivi, pap pap, moja mbili tatu, ukapaka kwenye utosi wako tosha, au sehemu yoyote katika kichwa, kwa sababu ba ilikuja hapa alba'u litab'idh. Lakini Ibn Jinni rahmatullahi alayhi, mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa lugha ya Kiarabu, anasema ahlul lugha, wanawachuoni wa lugha, la yaarifuna anna albaa ta'ti litab'idh, hawajui jambo hilo, na kila fani na kila jambo litakalorudishwa kwa wenyewe. Watu wa lugha hawajui kuwa ba inakuja kwa tab'idh hata siku moja. Wa innama yuridu hadha almaana alfuqaha, maana hii inatajwa na wanawachuoni wa fiqh tu, na sisi hatuwezi tukachukua masala ya kifiqhi kwa watu wa nini, wa lugha, au masala ya hadithi kwa watu wa lugha. Tutachukua masala ya hadithi kwa watu wa hadithi, na masala ya kifiqhi kwa fuqaha, na masala ya lugha kwa watu wa lugha. Sasa watu wa fiqhi wataja fiqhi, watilia nguvu fiqhi yao kwa lugha, ambayo ni kinyume na wanavyokwenda watu wa lugha. Wanasema alba'u wamsahu biruusikum, wasema alba'u litab'id, hakuna ba'u ya tab'id hata moja. Pia vile vile hili linapingwa na nini? Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, namna alivyokuwa akipaka kichwa chake. Tutaona katika hadithi upakaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopaka kichwa wakati wa udhu. Hapaki baadhi, ilikuwa akipaka kichwa chote, tena si mara tatu kama tutakavyoona hapo katika hadithi. Hadithi hiyo ikutaja mara tatu. Asema thumma masaha bi ra'sihi, kisha akapaka kichwa chake. Aliposema ghasala faghasala kaffaihi, akasema thalatha marrat. Aliposema thumma ghasala wajhahu, akasema thalatha marrat. Kadhalika thumma ghasala yadahu al-yumna thalatha marrat, thumma al-yusra mithla dhalik. Lakini alipokuja thumma masaha bi ra'sihi, kisha akapaka kichwa chake, hakuna thalatha marrat, akapaka kichwa chake kwa maana kwamba mara moja na si mara tatu. Thumma ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'baini thalatha marrat, kisha akaosha mguu wake wa kulia mpaka kwenye nguyu mbili, kwenye vifundo hivi vya miguu mara tatu. Thumma al-yusra mithla dhalik, kisha akapaka mguu wa kushoto mfano wa hivyo. Thumma qal, kisha akasema Uthman radhiyallahu anhu akasema, raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam tawaddaa nahwa wudhui hadha, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametawadha mfano wa udhu wangu huu. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 1934 na Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kadhalik hadithi nambari 226. Ungeadhiniwa alafu tukaendelea na hadithi nyinginezo.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Tayib. Al-Imamu Al-Hafidh bin Hajar hadithi hii ameifanya kwamba ndio asli katika mlango au atakubainisha sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini riwaya nyingine zote zinazofuatia akazifanya kama ndio kikamilisho cha riwaya hizi au riwaya hii iliyotangulia hapa. Na inatakiwa kwa mtu ambaye anakusudia kufanya ibada, miongoni mwa ibada hiyo ni udhu na tahara, kujiandaa au kuandaa mazingira ya kufanya hivyo kama tulivyoona katika hadithi. Hadithi katika faida zake inaonyesha kwamba ni mustahabu kuosha, ni sunna kuosha mikono mara tatu kama ilivyotajwa katika hadithi, kabla ya kuingiza mikono yako katika chombo kwa ajili ya kuosha, basi itakiwa ioshe mikono hiyo mara tatu. Tunaona ameosha viganja vyake mara tatu kwanza, kisha ndio akatumia viganja vyake katika kunawa. Anachota, anaosha sehemu zinazotakiwa, lakini kwanza atakikana uoshe mikono hiyo mara tatu kabla ya kuanza kuosha viungo vya udhu. Kadhalika kutumia mkono wa kulia na kuanza mkono wa kulia, upande wa kulia au upande wa kuume. Wengine wanasema upande wa kulia, wengine upande wa kuume. Kumeitwa mkono wa kulia kwa sababu ndio ambao unatumia kulia chakula, kwa hiyo ikawa kwa taghlib. Na mguu pia vile vile ukaitwa mguu wa kulia, pamoja na kwamba watu hawali na miguu. Yote ni taghlib, kwa kuwa uko katika mguu ulio upande wa mkono wa kulia. Unaona maneno yanakuwa ni marefu ukisema mguu ulio upande wa mkono wa kulia, lakini watu wanakatisha wanasema mguu wa kulia, na hali ya kuwa hatuli kwa mguu, lakini inafahamika moja kwa moja ukisema mguu wa kulia maana yake nini. Kadhalika inaitwa mguu wa kuume au mkono wa kuume, yote ni sawa. Tayib, kwa ni katika istihbabu ni kuanza upande wa kufanya tayammun, kuanza na upande wa kuume katika kuosha mikono, kadhalika kuosha miguu. Na katika madmadha hakusema mara tatu. Ukiangalia katika hadithi ya kusema thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara, hakusema mara tatu, kwa itatosha mara moja. Na baadhi ya wanachuoni wanasema kwa sababu hiyo iko katika jumla ya uso, kwa sababu kuosha, kutia, kusukutua maji na kuyatia katika pua na kuyatoa ni sehemu katika kuosha uso. Wanasema itakuwa ni tabii ya hilo, itafuatia kuosha kwenye kama vile kuosha uso, kwa maana itakuwa ni mara tatu. Lakini hapa haikuja tathlithi katika hadithi. Kadhalika masala istinshaq kama tulivyoona ni mustahab, istinshaq na istinthar. Na katika wakati wa istinshaq, kutia maji mdomoni kwa ajili ya kusukutua, tamadmud, inatakikana uyatoe maji, lakini ukiyameza pia la basa, kama ni maji ambayo yanafaa kumezwa. Kadhalika kuosha mikono miwili mpaka katika mirfaqaini, pamoja na mirfaqaini, hadithi imefahamisha hivyo, na kupaka kichwa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema ittafaqa al-a'immatu ala anna as-sunnah mashu jami'i ar-ra's, wameafikiana maulama kwamba iliyo sunna, wameafikiana maulama wote kwamba iliyo sunna ni kupaka kichwa chote, kama thabata bil ahadithi sahiha, kama ilivyothibiti katika hadithi sahihi. Narudia tena maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanawachuoni wote wameafikiana, anasema ittafaqa al-a'immatu, wameafikiana wanawachuoni wote ala anna as-sunnata mashu jamii ar-ra's, juu ya kwamba sunna ni kupaka kichwa chote, iliyo sunna. Lakini wengine wanasema sunna kweli ni kupaka kichwa chote, lakini yatosha kupaka baadhi, kwa sababu bau ni ya tabidh. Kwa hiyo wafuasi wakang'ang'ania kwenye yatosha, wakawa wanapaka baadhi, na hali ya kuwa iliyo sunna ni kupaka kichwa chote kama alivyofanya Uthman radhiallahu anhu, kama alivyotunukulia kwamba amefanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika hakutaja masikio hapa. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na masikio. Je, masikio kwenye uso au kwenye kichwa?
Nani ana jawabu katika hili? Masikio tutaweka kwamba uko usoni au yako kichwani? Naam. Ushahidi? Kuna ushahidi wote kwamba masikio kichwani? Kuna dalili yote? Nani ana ushahidi wa hilo? Naam.
Masikio yako kati ya uso na kichwa,
Ya kati ya uso na kichwa. Kuna mpaka hapo katikati.
yaani kwamba kichwani yapo, usoni yapo.
Kwani uso uko wapi?
Naam,
Uso uko wapi? Uko kichwani au kichwa kwenye uso?
yaani
Kipi kilichobeba mwenzake? Uso au kichwa? Eh? Alafu pia utaulizwa kwani kichwa ni kipi? Mna jawabu? Kwa hiyo wengi katika wanawachuoni wanasema al-udhnani min musamma ar-ra's, masikio mawili yanaingia katika kichwa na sio katika uso, kwa sababu uso pia ni sehemu katika kichwa, lakini umejitenga, umetangulia mbele. Unafahamu eh? Uso uko mbele kwa sababu ni wajh. Al-udhunani min musamma ar-ras, na ndio maana walidha fa inna al-mashru'a an yumsaha bima'i ar-ras, kilichokuwa mashruu katika sheria inatakana masikio yapakwe pamoja na nini? Na maji ya kichwa. Unapopaka kichwa, maji yale yale uliyopakia kichwa inatakana upake masikio yako, kwa sababu ni sehemu katika kichwa, na wala haijathibiti kwamba utachukua maji mengine mapya wapaka kichwa alafu uchukue maji kwa ajili ya masikio kama wanaofanya baadhi ya Shafiia. Ilivyothibiti katika hadithi ni kwamba utapaka kichwa kama ilivyotajwa katika nasi tutakavyoona hapo mbeleni insha Allah, alafu kwa maji yale yale uliyopakia kichwa utapaka masikio, kwa sababu masikio ni sehemu katika kichwa na sio kiungo ambacho kinazingatiwa kwamba ni mustaqilla kiasi ambacho unaweza kuchukua maji mengine mapya kwa ajili ya kuoshea, na sunna haikuthibiti hivyo. Kadhalika katika hadithi kumetajwa wazi kwamba miguu miwili inaoshwa. Kuna masaili mengi, lakini kutokana na muda unavyokwenda na hadithi nyingi za kusoma, tutalazimika masaili mengine tuyaache. Na wanawachuoni, labda nitaje masala ya mwisho. Masala wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na swala la kusukutua pamoja na kutia maji puani. Je, ni wajibu au ni sunna? Baadhi ya wanawachuoni kama vile aima thalatha, yani Abu Hanifa, Malik na Shafi'i rahmatullahi alayhim na Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, wanasema sio wajibu kusukutua wala kutia maji puani, bali ni mustahab, sio wajibu. Na wana ushahidi. Una ushahidi wao ni ile hadithi inayosema asharatu min alfitra, mambo 10 ni katika fitra, ambayo imepokea Muslim, ikataja masala ya madmadha na istinshaq, lakini wanasema istidlali hii ni dhaifu. Kadhalika msimamo wa pili ni msimamo wa Imam Ahmad. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anasema ni wajib wakati wa kutawadha lazima usukutue na utie maji puani. Kwa nini? Moja katika ushahidi wanaotumia, haya ni madhhabi ya Imam Ahmad, kadhalika Ibn Abi Laila na Ishaq bin Rahawayh na wengineo wanatoa msimamo huu. Wanasema ushahidi wa kwamba ni wajibu kusukutua wakati wa kutawadha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijawahi kupokewa kwake yeye kwamba aliwahi kutawadha alafu hakusukutua. Kwa hiyo Mtume aliendelea na kitendo hiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kudumu juu yake. Tumefahamu? Kadhalika kuna hadithi ambayo imepokewa na Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha hilo kwamba kusukutua na kutia maji puani, al-madmadha wal-istinshaq min alwudhu'i la budda minhu. Kadhalika hadithi ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu aliposema, idha tawaddaa ahadukum falyastanshiq biminkharaihi min alma'i thumma liyastanthir. Na nyinginezo katika hadithi Kadhalika aya faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, kuna amri ya kuosha nyuso, na pua na mdomo ni katika uso. Pua na mdomo ni katika uso. Tuache masala haya, tuendelee na hadithi nyingine. An Ali radhiyallahu anhu fi sifati wudhui nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokewa kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu katika sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema wamasaha birasihi wahidatan, na akapaka kichwa chake mara moja. Inabainisha kwamba kupaka kichwa ni mara moja. Akhrajahu Abu Dauda wan-Nasai wat-Tirmidhi biisnadin sahih. Hadithi amepokea al-Imamu Abu Daud na Nasai na Tirmidhi kwa sanadin sahih. Bal qala at-Tirmidhi innahu asahhu shay'in fil bab. Tirmidhi amesema ni hadithi sahihi zaidi katika mlango huu. Wa an Abdullah bin Zaid bin Asim radiyallahu anhuma fi sifati alwudu'i qala ومسح رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسه فأقبل بيديه وأدبر متفق عليه. Imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Zaid bin Asim radhiyallahu anhuma kuhusu sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam akapaka kichwa chake, wamasaha birasihi, wamasaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam birasihi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapaka kichwa chake, fa aqbala biyadaihi, akapeleka mbele kwa mikono yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kupaka akapeleka mbele mikono yake, wa adbara, kisha akairudisha nyuma. Kwa tushaona namna ya utawadhaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna ya kupaka kichwa. Kichwa hakioshwi, kichwa kinapakwa. Kwa hiyo wale wanaofungua maji akaosha kichwa wakati wa kutawadha, haijathibiti kuosha kichwa. Kichwa kinapakwa kwa maji, tena upakaji wake unapeleka mbele kisha unarudisha nyuma. Hii ni moja katika lafdhi lililokuja kuelezea namna ya kupaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii, lafdhi hii ni muttafaqun alayhi. Wa fi lafdhi lahuma, na katika lafdhi nyingine tena la Bukhari na Muslim, badaa bimuqaddami ra'sihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza mbele ya kichwa chake, alianzia huku, hatta dhahaba bihima ila qafahu, mpaka mikono hii miwili akaipeleka kwenye kichogo chake. Ina maana kaanzia mbele sasa, amepaka maji kutoka mwanzo huku ya kichwa mbeleni, akarudisha nyuma mpaka kwenye kichogo. Thumma raddahuma ila almakani alladhi badaa minhu, kisha akairudisha mahali alipoanzia. Kwa hiyo masaha bi ra'sihi fa aqbala, alipaka kichwa chake, fa aqbala. Hapa itakuwa tutatafsiri kwa mujibu wa hadithi iliyotangulia. Fa aqbala, akaanza mbele, biyadaihi, kwa mikono yake, wa adbara, kisha akarudisha nyuma. Yani ameanza mbele kisha akarudisha kutoka nyuma, kutokana na hadithi ya pili ambayo imetafsiri. Hadithi nyingine, wa an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma fi sifati alwudu'i qala thumma masaha bi ra'sihi, imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Amri radhiyallahu anhuma katika kuelezea sifa ya udhu, yani udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema thumma masaha bi ra'sihi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapaka kichwa chake, wa adkhala isbi'aihi. Neno unaweza kusoma kwa lugha ngapi? 9. Neno usbu' unaweza kusoma kwa lugha 9. Unaweza kusema usbu'u kwa dhamma ya hamza na dhamma ya nini? Ya ba, usbu'u. Kadhalika unaweza kusoma usbi'u, usba'u, ukatia hamza katika, ukatia dhamma katika hamza ukarufaisha ba. Kadhalika ukatia dhamma katika hamza ukaitia fatha nini? Ukatia fatha ba. Na vile vile unaweza kutia dhamma katika hamza na ukatia kasra ba, ukasema usbu'u, usba'u na usbi'u. Kadhalika unaweza kusema kwa fatha ya hamza, ukasema katika hamza ukaika fatha na katika ba ukaika dhamma, ukasema asbu'u, au ukaweka fatha katika ba ukasema asba'u.
au asbi'u. Kidole yote ni lugha ya kidole. Pia vile vile unaweza kusoma kwa kasra ya hamza ukasema isbu'u na isba'u na isbi'u. Kwa hiyo ni lugha ngapi hizo? 9. Kwa hiyo hapa anasema wa adkhala isbi'aihi, pia unaweza kusema wa adkhala usbu'aihi, kadhalika wa adkhala asba'aihi, yote yafaa wala hakuna mushkil. Wa adkhala isbi'aihi, na akaingiza vidole vyake viwili, asabahataini, vile vyenye kusabih, vidole vyake sabahataini, au Waswahili vidole vya shahada, fi udhunaihi, katika masikio yake, akaingiza vidole hizi sabahataini katika masikio yake. Wa masaha, na akapangusa, biibhamaihi, kwa vidole vyake gumba viwili. Kwa hiyo vidole hivi vidole vinavyoitwa vidole vya shahada vimeingia kwenye masikio na vidole gumba vinapangusa biibhamaihi, wa masaha biibhamaihi dhahira udhunaihi, na akapangusa kwa vidole vyake gumba viwili nje ya masikio yake, akaosha nje ya masikio yake kwa kutumia vidole gumba viwili, cha kulia chaosha sikio la kulia na cha kushoto kinaosha sikio la kushoto. Umeelewa? Akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Hadithi hii ameipokea Abu Daud, An-Nasa'i na ameisahihisha al-Imam Ibn Khuzaimah radhiyallahu rahimahumullah ta'ala. Kwa kuwa hadithi ziko wazi najieleza, sitakuwa na haja kutoa maelezo marefu kwenye hadithi hizo. Mimi naendelea mbele. Tumesoma hadithi ngapi leo? Haya, ngoja tusome hadithi ya 35 sasa mpaka hadithi ya 35. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استيقظ أحدكم من منامه فليستنثر ثلاثا فإن الشيطان يبيت على خيشومه متفق عليه. Sasa ni masala ambayo iko nje na nini na masala ya udhu, lakini katika vitu vinavyoambatana hilo. Asema imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapoamka mmoja wenu kutoka usingizini kwake, idha staiqadha ahadukum, yani idha intabaha ahadukum min nawmihi min ghairi an yunabbah, anapoamka mmoja wenu, mtu anapokuwa ameamka kutoka usingizini bila ya kuamshwa na yoyote, anaambiwa istaiqadha. Wa idha istaiqadha ahadukum min manami, anapoamka mmoja wenu kutoka usingizini kwake, falyastanthir thalathan, basi na akung'ute pua yake mara tatu. Fa inna shaitana yabitu ala khayshumi, kwa sababu shetani analala katika tundu za pua zake. Unafahamu? Yabitu, bata yabitu baitutatan adrakahu lailu wa qadahu. Shetani anakuwa pale katika khayshum. Khayshum ni a'la al-anfi min dakhili, ni ndani juu ya sehemu ya pua, lakini kwa ndani ndio kwenye khayshum. Baadhi ya riwaya zinataja kwamba wakati wa kufanyaje alistinthari inakuwa ni wakati wa udhu, na baadhi ya riwaya kama hii inaonyesha kwamba wakati wa kuamka. Kule katika udhu haikutajwa mara tatu, lakini hapa katika wakati wa kulala imetajwa mara ngapi? Mara tatu. Sasa mimi nataka niulize ni swali moja. Hadithi hii katika mlango huu imefuata nini? Mbona nazungumzia masala adabu za kulala na kuamka, na sisi tuzungumzie babu alwudhu? Mmenielewa swali langu? Kama nyinyi msimezingatia mkasoma hii hadithi katika mlango huu imefuata nini hapa?
Kwa nini tusihamishe hapa tukipeleka kwenye adabu za kuamka huko? Nani ana jawabu? Labda kwa mkifikirie kwa nini hadithi hii imewekwa hapa. Huyu Al-Hafidh bin Hajar kwa nini kaileta hadithi hii hapa? Au haina neno? Ha? Naam. Lakini hapo wakati wa kuamka sitazungumza mambo ya udhu. Yeah, ngoja nisome tena hadithi. Hadithi inasema hivi: idha stayqadha ahadukum min manami, atakapoamka mmoja wenu kutoka usingizini kwake, falyastanthir thalathan, basi na apenge pua yake, akung'ute pua yake mara tatu. Fa inna shaytana yabitu ala khayshumihi, kwa sababu shaytani analala katika tundu zake za pua. Taibu, sisi hatuzungumzii masala ya kulala na adabu za kuamka, tunazungumzia nini? Masala ya udhu. Sasa udhu uko wapi hapo? Aha.
Kuleta dalili kwamba katika udhu pia,
Kwa
kuleta dalili kwamba katika kustanfil mara tatu,
Mimi sijasikia, mimi sijaelewa.
kuleta dalili kwamba katika kufanya hiyo istanfil mara tatu.
Bado mimi sijakuelewa. Naam. Semaje?
Hii hadithi ya hapo lengo hapa kinazungumziwa kitabu cha tahara au ni kitabu udhui, kwamba usafi. Yani hapa ameileta hadithi hii
Mambo ya usafi.
kuainishia kwamba, yani kuainishia mambo ya usafi katika mtu anapotaka kuamka, kwa sababu mtu anapoamka kwa sababu hajui mikono yake imelala wapi na nini. Sasa kwa usafi zaidi akiwa anani
Hiyo ni mikono, unazungumza mikono yake juu imelala wapi? Tunazungumza masala ya pua sasa.
ndio huku yani.
Mtu anapoamka sasa ambua apenge pua yake mara tatu. Naam.
Mimi nadhani hapa nilikuwa nakusudia kuileta hadithi hii katika mlango huu, hususan ni pindi ambapo mtu anapokuwa ameamka kwamba kutoka katika usingizi wake anapokuwa anataka kuelekea swala ya alfajiri, kwa sababu bata inakusudia mara nyingi wakati wa usiku. Kwa hiyo watu wetu tukasema kwamba atakapokuwa ameamka mchana, na mara nyingi inaonekana kwamba
Ngoja kwanza, sasa kuna mshikile mwingine. Usingizi huu sasa wa kupenga pua mara tatu ni usingizi wa usiku au mchana? Wakati umelala kailula mwenye mchana ukaamka uambiwa upenge pua yako mara tatu, au hiyo inahusu usingizi wa usiku peke yake? Fa inna shaytana yabitu ala khayshumi. Sasa umeleta mushkili mwingine mpya kabisa. Hujajibu swali hili umevumbua mwingine.
ndio nilikuwa
Toa maelezo.
ina maana sasa hapo nakusudia kwamba ile wakati wa asubuhi atakapokuwa ameamka katika kutawadha kwake atapenga mara tatu, moja kwa moja katika kutawadha.
Naam. Wakati wa kutawadha. Sio wakati wa kuamka.
Ndio yule ameamka usingizini anaweza kutawadha.
Mimi sio kutawadha, mimi nimeamka sasa nimekaa.
Sasa utaambia ukae uende kwa nyumba
Eh?
hayo.
Mtu ameamka amekaa, aambiwa apenge pua yake mara tatu. Sasa masala haya ya kukunguta pua mara tatu yanahusiana vipi na mambo ya udhu? Naam.
Sababu katika mlango huu amezungumzia masala ya udhu kupitisha maji katika pua, na katika hii hadithi tunaona kwamba imetajwa pua ni katika sehemu ya matendo ya udhu. Kwa hiyo kaitaja pale kuonyesha.
Je, mbona kutaja masikio? Kwa sababu masikio pia yametajwa kwamba sehemu ya udhu.
Akaileta kwa sababu hadithi hizo zimetaja masala ya udhu kupitisha maji katika.
Basi kwa leo itatosha hapa insha Allah. Alafu tutakuja na jawabu kesho, darasa kesho insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.